Karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, chaneli ya Heri. Hii ni chaneli ambayo inakuletea mastori mazuri mazuri, yale mastori moto moto. Leo nataka nikupe stori moja kuhusu volcano kubwa iliyowachanganya wanasayansi duniani. Volcano kubwa iliyowachanganya wanasayansi duniani. Hii ni chaneli mahususi kwa ajili ya mastori ya moto moto. Ilikuwa yapata Oktoba 10 mnamo mwaka 1465, siku ya harusi iliyotarajiwa kuwa ya kufana sana Mfalme Alfonso wa Pili wa Naples nchini Italia. Alipanga kufunga ndoa ya kisasa na Ippolita Maria Sforza, mwanamke kutoka Milani, katika sherehe kubwa. Alipokuwa akiingia katika jiji hilo, umati wa watu ulipungua. Kabla yao kulikuwa na tukio la ajabu na zuri, ilikuwa kama kitu ambacho hakuwahi kukiona hapo awali. Tukio hilo liliwateka kwa muda, hawakuangalia hata bibi harusi kuwa alikuwa ni nani. Walikuwa wakiangalia angani, ingawa ilikuwa katikati ya mchana, jua lilikuwa limegeuka kuzunguka kwa urefu, likizunguka jiji hilo kwenye giza la jadi. Upepo ulianza kuenea, wakajiuliza ilikuwa ni kupatwa kwa jua. Kama asubuhi ya mapema ilipungua, wengine walifikiri inaweza kuwa matokeo ya hali ya hewa. Baada ya yote, wao wangeamini kuwa ni msimu wa vuli, hasa ya mvua, na wengine walisema kuwa walikuwa wameona ukungu wenye unyevunyevu uliopaa hadi mbinguni. Huu ulikuwa mwanzo tu. Katika miezi iliyofuata, hali ya hewa ya Ulaya ilienda tofauti. Nchini Ujerumani, mvua ilikuwa inanyesha sana hata kusababisha makaburi kufukuliwa. Katika mji wa Son Poland, wenyeji walianza kusafiri barabarani kwa kutumia mashua. Katika mvua isiyo na mvua, ngome ya Knight ya Teutonic ilijaa mafuriko na vijiji vingi vilikuwa vimeondolewa. Miaka minne baadaye, Ulaya ilipigwa na msimu wa barafu, samaki wakazuka katika mabwawa yao, miti ilishindwa kustawi na nyasi hazikukua. Huko Bologna, Italia, theluji nzito iliwalazimisha wasafiri watumie farasi zao, huku vijiji vikifunikwa kwa maji baridi. Samaki waliganda kwenye vidimbwi, wasafiri wa ndani wakalazimika kutumia farasi wanaokokota mikokoteni katika barafu. Kwa kweli tukio la harusi ya Alfonso lililoshuhudia linaweza kuwa la ajabu zaidi kuliko mtu yeyote anavyofikiria. Maelfu ya kilomita mbali kwa eneo ya kitropiki, volkano kubwa ilifanya tukio la kihistoria la kijiolojia. Huu ulikuwa mlipuko mkubwa sana, ulizalisha wingu refu la majivu ambalo lilipanda juu ya dunia na kufuatiwa na muongo wa baridi zaidi kwa karne nyingi. Mlipuko wenyewe ulisikika hadi umbali wa kilomita 2000, umbali wa maili takribani 1242, na kuunda kama tsunami ambayo imesababisha uharibifu umbali wa mamia ya kilomita. Kwa kiwango cha juu ilizidi hata mlipuko wa Tambora wa mwaka 1815 ambao ulitoa nishati sawa na mabomu ya atomiki ambayo yanaitwa Light Boy Atomic Bomb. Mlipuko huo uliua watu wapatao takribani 70,000. Matukio ya mlipuko yanaweza kuonekana katika Antarctica hadi Greenland. Jambo lilivyo ni kwamba wanasayansi hawawezi kuipata volkano iliyofanya hivyo. Ni nini kinaendelea? Hii ni siri ya kijiolojia ambayo imewaacha wataalamu wa kijiolojia wakiumiza vichwa vyao kwa miongo kadhaa. Kwamba mlipuko usiojulikana ulitokea hauonekani kama vile mlipuko mkubwa wa mega. Ulipunguza kiasi kikubwa cha mwamba wenye shehena ya jiwe la sulfa ardhini ambayo iliharibiwa angani, hatimaye ikawa theluji ya miti kama asidi ya sulfuriki, kisha ikaganda kuwa barafu na kuunda sehemu ya rekodi ya siri ya shughuli za kijiolojia ambazo huchukua miaka mingi. Hakuna tukio lingine linaloweza kupita hili kwa sasa lililopunguza nasari ya asteroid, an asteroid impact. Lakini kuanzisha uwepo wake sio sehemu rahisi. Baadhi ya wanasayansi hawajui hili. Hii ni siri ya kijiolojia ambayo imewaacha wataalamu wa kijiografia wakiumiza vichwa vyao kwa miongo kadhaa. Ilitokea miaka 700 iliyopita. Yote yalianza kama uvumi katika kisiwa cha Korori, bahari ya Pasifiki ya Kusini. Huko nyuma kwenye miaka 1950, mwanakiolojia alitembea Tongoa Vanuatu na kusikia hadithi za ardhi ya kale ambao vizazi vilivyotangulia viliunganishwa na kisiwa cha jirani cha Epi. Ilijulikana kama Kuwae na katikati yake ilikuwa volkano kubwa. Ukiondoa mchoro ulio wazi kama hasira ya kawaida ya mtu wa mahali hapo kuhusu kuingiliwa katika uhusiano na mahusiano na mama yake, hadithi hiyo inajulikana siku moja baada ya matetemeko kadhaa ya nguvu. Mlipuko wa machafuko ulivunja kisiwa hicho kwa nusu. Watu wengi walikimbia, walikimbilia visiwa vya jirani kwa mashua, wengi waliobaki walipotea. Lakini mmoja wa wale waliokoka alikuwa kijana mdogo aitwaye Tito Ngoa Liseriki. Alianza upya Tongoa baada ya mlipuko huo kukoma na kupitisha hadithi za vizazi kwa vizazi. Vyote vilivyobaki katika volkano hiyo leo ni kama kamba karibu na nusu ya maili, karibu na kilomita, kilichofichwa chini ya bahari, Kanda ya Kuwae na safu nyembamba ya majivu juu ya Epi na Tongoa iliyoundwa na mtiririko wa gesi na mwembamba ambayo iliongezeka juu ya kisiwa mamia maili kwa sasa. Wanasayansi hawajui kuhusu mlipuko wa karne ya 15 hadi miaka 1980 walipogundua kijiko cha asidi kutoka muda huo kilichukuliwa kutoka barafu la Polar. Ghafla kwa wale wanaofanya uchunguzi wa Kuwae ikaonekana kama walikuwa kwenye kitu fulani hivi. Makadirio ya mwanzo wa tarehe ya mlipuko yalikuwa ya msimu mkuu wa kikabila ambao walitawala tangu ilipotokea na kuiweka kati ya mnamo mwaka 1540 na 1654 AD. Wataalamu wa akiolojia waliandika katika zama za mifupa ya Liseiriki ambayo ilianza karne ya 14 hadi 15 hadi sasa ni nzuri sana. Huko Swideni mazao yalishindwa kuota, Ulaya yote miti ilishindwa kumea, huko China maelfu ya watu waliganda hadi kufa. Miezi kadhaa baadaye barafu iliendelea kuganda kwa siku 40 kwenye mto Yangtze kwenye ukanda sawa na Mexico ya kaskazini, na bahari ya Yellow Sea iliganda hadi kilomita 20, maili 13 kutoka pwani. Kwa upande mwingine wa dunia, Azteki ilikabiliwa na njaa kubwa katika historia. Hii ni historia fupi kuhusu volkano kubwa iliyowachanganya wanasayansi duniani na kuacha midomo wazi. Na hii ni chaneli yako bora ya Heli Stand Together. Tunasema sisi tunakuletea mambo moto moto.